Asante. Karibu, karibu, karibu dada, karibu dada. Hongera sana. Mwanao yuko wapi?
Kalala.
Amelala. Sogea hapa mbele. Mwanao amelala.
Ndiyo.
Nakumbuka wewe mtoto wako alikuwa na sikoseli.
Amina kweli.
Una jambo gani la kutuambia?
Mimi nashukuru sana, mwanangu alikuwa anasumbuliwa kwa muda mrefu. Nashukuru sana, sasa hivi anaendelea vizuri, yani alikuwa analazwa amalizi wiki. Yaani akikaa nyumbani kila wiki anaumwa, anapungukiwa damu, kipeleka hospitali anapima. Ni upungufu wa damu, anaongezewa damu kila wiki. Yaani kama mwezi mmoja analazwa mara tatu. Ila sasa hivi namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Nini kilitokea baada ya kufika kwenye hii madhabahu ya Sauti ya Uponyaji?
Nashukuru sana akafunguliwa mwanangu. Nimesema mito asante, namshukuru Mungu wa Nabii Joshua akamfungua mwanangu. Mimi nashukuru sana.
Hongera sana.
Amina.
Asante, Mungu akubariki.
Amina.
Unawaambiaje wazazi wenzako wana watoto wana sikoseli? We mtoto wako amepona sikoseli, lakini kuna wazazi wengine wanasema sikoseli watoto hawaponi. Wewe kwako amepona, unawaambiaje wazazi wenye sikoseli?
Mimi nawaambia tu waamini kupitia madhabahu hii watapona tu wanao. Wamwamini tu Mungu na Nabii Joshua atawaponya.
Amina.
Kama kamponya mwanangu, tuliteseka sana mwa waganga mpaka sasa hivi hapa tunashukuru Mungu. Amina, kwa kweli tunashukuru sana.
Hongera sana.
Amina.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amina.
Asante. Haya ni maajabu yanayotokea hapa. Dada huyu mtoto wake alikuwa na sikoseli na ametembea kwa waganga, ameenda mahospitalini. Nakumbuka mara ya mwisho niliongea na mume wake, walitumia opposite, anasema gharama alizotumia ni milioni 10 kumsaidia mtoto wake apone, lakini hazijafanya chochote. Baada tu ya kuja kwenye hii madhabahu ya Sauti ya Uponyaji, mtoto wake amepona kabisa sikoseli. Wakampeleka hospitali kumpima, wakasema hana sikoseli tena. Mungu amemsaidia na amemponya na amemfungua.